Wa wilaya, mimi leo sina kero, kwani kazi ilianza mara moja. Tuliondoka kweli tukaenda maeneo ambayo tulikuwa tumeyataja, ikiwemo la kwangu ambalo lilikuwa linaniumiza sana, lile daraja maji kuyapitisha kwenda na Mzungu, hapo katikati ilikuwa ni shida, lakini tulikuwa bega kwa bega na wewe mpaka na wakandarasi kwa wakamata kwa wapelekako, mpaka na mshahara akaja akashuhudia na akatupa utaratibu wa kazi za kuanza. Leo kweli mkuu wa wilaya, chuma vipo hapo umeviona viko kazini. Sasa tunatoa shukrani mkuu wa wilaya, tunashukuru sana kweli, kazi ikienda hivi mkuu wa wilaya, na ninakupongeza hivi, basi nilikuwa naomba miaka 5 chukue fomu. Mimi mwenyewe nitakulipia fomu hiyo, uchukue ubunge na uwe waziri wa makazi na maendeleo. Hiyo mimi ndio naisema leo. Mkuu wa wilaya iandike hiyo. Miaka 5 si kesho tu.
Naitwa Adam Mohamed Mrasi, ninaishi Majengo. Mimi ni mtu mwenye hali ya ulemavu na si mlemavu tu, ni kiwete. Nikiteremka hapa chini natambaa chini. I'm a disability person. Hoja yangu mimi ni kuhusu mkopo wa walemavu. Mama Samia amesema hata mlemavu mmoja mmoja anaweza akakopa, na dhamana ninazo. Why don't I get this loan? Naumia sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini sikutegemea kupata mkuu wa wilaya kama wewe. Hakika leo ndio maana nimekawia sana kutoka pale Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa naangalia ni mkuu wa wilaya wa aina gani. Nimekupenda mkuu wa wilaya, na tunashukuru kupata mkuu wa wilaya kama huyu, ni bahati. Sasa mimi naumia sana kukosa haki ya mama. Nikisikiliza kwenye vyombo vya habari wanasema walemavu, you are able to run yourself. Niko naweza, kwani mimi nina ulemavu kwenye akili? Akili yangu iko pure, ulemavu uko kwenye miguu tu, na ninaweza nikafanya biashara hata kuzidi mtu mzima. Sasa kwa nini nisiaminike? Ikiwa benki ya NMB inaniamini na inanikopesha, nina zaidi ya miaka 11 na nimejenga hizi nyumba zote kwa ajili ya loan. Jamani, yaani nahangaika nikienda hivi mara ananiambia wewe umewekamo tena mke wako. Sasa mke wako huyu ndiye umekosea kabisa. Sasa mke wangu si ni ubavu wangu? Maana mke wa mlemavu ni ubavu wa mlemavu.
Tuwe na subra. Wakuu wa taasisi zinazohusika na changamoto zote zilizowasilishwa mmewasikia, na mimi kwa dhamana ya serikali ndiye msimamizi wa shughuli yoyote inayohusu jamii ya Wanakahama. Niwaahidi kwa niaba ya wenzangu, tutayasimamia kuhakikisha yote tuliyoahidi yana. Dr. Samia wewe. La mwisho, Tume Huru ya Uchaguzi imetoa ratiba ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuwachagua viongozi wa aina tatu. Ngazi za kata tutawachagua waheshimiwa madiwani, ngazi za majimbo tutawachagua waheshimiwa wabunge, na ngazi ya taifa tutamchagua rais sambamba na mgombea mwenza ambaye baada ya uchaguzi ndiye atakayekuwa msaidizi namba moja wa mheshimiwa rais, kwa maana ya makamu wa rais. Dr. Samia we! Ni imani yangu wana Kahama hatutafanya makosa. Ni imani yangu wana Kahama tunajua ni nani ambaye tumekuwa naye wakati wa jua na ambaye sasa tuko tayari Kuwa naye kivulini. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Viva Dr. Samia, viva! Viva serikali ya awamu ya sita, viva! Ndugu zangu, ninawapenda sana, ninawapenda vibaya mno.